Majanga. Oh.
Yes, dalili zipo kwa sababu ya performance ambayo amekuwa nayo, yani goals and assist zinamweka hapo, ila bado ligi haijaisha, competition ni kubwa, kuna watu pia wanafanya vizuri. Tunazungumza mtu kama Prince Dube ana goli karibu 12, hana penalty hata moja kwenye hizo goals. Tunamzungumza Clement Mzize hana penalty yoyote kwenye goals alizofunga.
Lakini penati pia ni magoli hapana, kwa sababu pia kuna watu wanakosa penati.
Prince Dube assist alizonazo pia na assist nyingi vile vile, amecontribute karibu goli 20 kwenye ligi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinazokufanya kuwa ni magoli, sijakataa, na ndio maana kwenye ligi yetu sisi aliyekuwa top scorer goals za penalty walikuwa hawazitaki.
Kwani penati sio magoli?
Ligi
Nakumbuka.
hii ni kwa nini? Kwa sababu wanaamini asilimia karibu 80 penalty ni kupata na sio kukosa. Kwa hiyo tunataka tuone kwenye open play kuna vitu gani vinatokea. Kwa hiyo siondoi kwamba goals za penalty sio magoli, sipo huko, ila ni goals ambazo uwezekano wa wewe kufunga ni mkubwa zaidi kuliko kwenye open play.
Ingawa jana PSG walikosa.
Ndio maana nakwambia uwezekano wa kufunga ni mkubwa kuliko kukosa. Haimaanishi kwamba huwezi kukosa. Ndio maana uki rate penalty za watu ambazo wamekosa ni chache kuliko zilizofungwa, kwa sababu hiyo advantage unaipata, hakuna anayekukaba, unachagua cha kufanya. Goalkeeper yeye anasubiria wewe ufanye maamuzi, ila kwenye open play kuna watu wanazuia, wakati huo bado kuna goalkeeper hujamfesi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo mimi naamini anaweza kuwa MVP wa ligi, ila bado kuna ushindani mkubwa kutoka kwa watu wengine.
Awali ilionekana kama imeisha kwa Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa hivi unaipa asilimia ngapi kuondoka na ubingwa wa msimu huu?
Bado ana asilimia 50 kama ambavyo Young Africans wanazo 50, kwa sababu tofauti yake na Young Africans ni alama moja, na ikitokea Simba anashinda michezo yote iliyobaki, it means yeye anakuwa bingwa. Hapo nimeweka mpaka mchezo wa Yanga endapo atamfunga Yanga kama mechi itachezwa.
Hapo umehesabu pia KMC wakishinda dhidi ya KMC au?
Nimesema mechi zote zilizobaki za Simba akishinda zote mpaka mechi ya Yanga kama itachezwa na akapata matokeo, yeye anakuwa bingwa. Ikitokea anapoteana kwenye mechi yoyote kati ya hizi mechi zilizosalia na Young Africans anashinda mechi zake zote, yani hawezi kuwa bingwa tena. Young Africans anaenda kuwa bingwa wa ligi kwa tofauti ya alama moja. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo ipo kwa Simba kuwa bingwa, kuna nafasi ipo kwa Young Africans kuwa bingwa. Itategemea tu na matokeo yao mpaka mwisho wa ligi nini kinaenda kuwa.
Okay, sasa tukirudi tutaangalia mchezo wa jana wa UEFA Champions.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross Majanga. Oh.